Bwana asifiwe. Kumbe miamba inapasuka, Mungu hayupo. Unasema tu I receive me, kumbe umeenda kupokea I receive me. Hakuna Mungu ndani, hakuna wokovu wa kweli. I receive me. Mmekutana kwenye chipsi, unasema wewe nitaaminije sasa kama ni mwanamke mzima? Lazima tukutane mahali fulani tuonjane. I receive me. Ulipokea kanisani, wakati mchungaji anasema pokea mchumba, I receive me, I receive me pastor. Amina, amina, amina. Halafu siku mbili umemwacha. Sasa hii ndio roho iliyotembea juu ya Eliya, akaingia mashaka na hofu. Hofu ikampelekea ajinyooshe, analazimisha kifo. Hivi kifo kinajilazimisha? Huwezi kujilazimisha. Eliya anajilazimisha, ngoja labda nikinyooka namna hii ndio kifo changu. Mungu anamwambia inuka wewe, safari bado. Kujaribiwa kwako sio kwamba umemaliza kazi. Una watu wangapi waliookoka nyuma yako? Yaani ulioenda kuwashuhudia mpaka leo wamesimama ni watumishi wako wangapi? Na Mungu akikuchukua leo unaenda kuonyesha nini? Hii roho inayopasua miamba, inayoshuka kwa moto, lakini Mungu hayupo, ndio inayoendesha makanisa, ndio inayoendesha watumishi. Receive, receive me. Ha? Unapokea tu, unapokea tu, unapokea tu, halafu kile unachokipokea hakina mizizi, hukifanyii kazi. Lakini Eliya anakwenda kusikia sauti ya utulivu, ndio inayohitajika kwenye kanisa. Kanisa likiwa na sauti ya Mungu ya utulivu, hili kanisa sio la kawaida. Haijalishi wako watano, haijalishi wako 10, lakini kama wanasikia sauti ya utulivu wanamsubiri Bwana.
Amina.
Eliya akaenda kwenye pango palipotulia, akamsubiri Bwana pale. Mungu akasikika kwa sauti, Eliya, unafanya nini hapa? Safari bado. Ukiendelea kwa zawadi yako, mistari inayoendelea utaona Eliya alipata ujasiri, akaamka, akaendelea na safari. Nami mchana wa leo nataka niseme neno kwako. Usiogope hapo unapopita. Kelele za shetani zisikusumbue. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgogo ameimba wimbo anasema, kelele za Goliathi zisikusumbue.
Amina.
Kelele za wachawi zisikusumbue.
Amina.
Mizimu ya ukoo isikutishe. Kelele za shetani siku zote zinanyamaza. Msubiri Bwana, kuwa mtulivu katika hicho unachopitia. Sema, kwa nini Mungu ameruhusu nipite? Usikubali kuwa na roho ya Petro, ile roho ya hofu ya Eliya ya kwenda kujiombea afe. Kataa mchana wa leo. Ninakutangazia moyo